Anzisha biashara ya duka la viatu, kuna mambo mengi ya kutekeleza. Kuna mambo muhimu kama 12 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya viatu. Video hii inaeleza mambo 12 ambayo inabidi utekeleze wakati unaanzisha biashara ya viatu. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Hebu sasa tuangalie fursa ya kufanya biashara ya viatu. Kabla hujafanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya viatu, inabidi upite kwenye maeneo mbalimbali kutambua fursa za kufanya biashara ya viatu. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa za kufanya biashara ya viatu katika maeneo unayopita? Utatambua fursa za kufanya biashara ya viatu kwa kuangalia changamoto zinazowakabili wateja wa viatu. Sasa ukizitambua changamoto za wateja, kinachofuata ni kutafakari kama unaweza kupata ufumbuzi wa hizo changamoto za wateja wa viatu. Na ukifanikiwa kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wateja wa viatu, basi fahamu kuwa sasa umeishaona au unafahamu fursa ya kuanzisha biashara ya viatu. Sasa changamoto za wateja wa viatu ni zipi? Kuna changamoto nyingi za wateja wa viatu na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza ni eneo linalohusika hakuna kabisa duka la viatu. Pili, eneo linalohusika yapo maduka ya viatu lakini hayakidhi matakwa ya wateja. Kwa hiyo kuna upungufu wa maduka ya viatu. Tatu, eneo linalohusika hakuna wauzaji wa aina fulani ya viatu, kwa sababu kunawezekana kunatakiwa viatu vya wanaume au viatu vya wanawake au viatu vya watoto. Kwa hiyo sasa kama havipatikani, hiyo ni changamoto kwa wateja. Nne, ni eneo linalohusika wapo wauzaji wa viatu au yapo maduka ya viatu, lakini huduma wanazotoa kwa wateja hazikidhi matakwa ya wateja. Na namba tano ni kuwa maduka ya viatu kwenye eneo linalohusika, bei zao za viatu ziko juu sana. Sasa baada ya kujiridhisha kuhusu swala la ufumbuzi wa changamoto za wateja, kwa maana kuwa ukishaona kuna fursa ya kufanya biashara ya viatu, kuna mambo kama 12 inabidi utafakari ili uweze kuona kama unaweza ukaanzisha biashara ya viatu ambayo ni endelevu. Moja ni kufanya uchaguzi wa aina ya viatu vya kuuzia wateja. Ni vizuri ufanye uchaguzi au uamuzi wa aina ya viatu ambavyo utakuwa unawauzia wateja. Sasa kuna aina ya viatu kama zifuatazo. Kwanza kuna viatu vya wanaume, kuna viatu vya wanawake, kuna viatu vya watoto. Lakini pia unaweza ukawa unauza viatu vya jumla na au ukaamua kufanya biashara ya viatu vya rejareja, lakini pia unaweza ukauza viatu vya mitumba. Namba mbili ni uchaguzi au uchague aina ya wateja wa viatu ambao unataka kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa bidhaa za viatu ambao utawahudumia. Uchaguzi wa wateja unategemea aina ya viatu ambavyo umechagua kwa kuanzia. Kwa mfano kama vile viatu vya wanawake, na maana wateja wako watakuwa wanawake, kama ni wanaume, kama ni watoto na kadhalika. Kwa hiyo uchaguzi wa aina ya wateja unategemea pia na uamuzi uliofanya wa aina ya viatu unavyotaka kuuza. Tatu ni uchaguzi wa eneo la kufanya biashara ya viatu. Chagua eneo ambalo ni zuri ambapo utapata wateja wengi wa biashara ya viatu. Eneo linaweza likawa karibu na sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi kama vile kwenye maduka, karibu na masoko, karibu na stendi ya mabasi, karibu ya shule, karibu ya hospitali, karibu ya viwanda na kadhalika. Nne ni uchaguzi au chagua aina ya viatu ambavyo vitakuwa na mvuto kwa kundi la wateja uliowachagua. Chagua aina ya viatu ambavyo ni maarufu kwa kundi la wateja ambao umewachagua. Namba 5 ni upangaji wa bei za viatu. Panga bei za viatu ambazo zitakuwa za mvuto kwa kundi la wateja uliowachagua. Zisiwe za chini sana kiasi ya kuwa kusababisha ukapata hasara, na zisiwe za juu kiasi ya kusababisha wateja kukukimbia. Sita ni manunuzi ya viatu kutoka kwa wauzaji wa viatu wa jumla. Chagua sehemu ambapo utakuwa unanunua viatu kutoka kwa wauzaji wa viatu wa jumla ambao watakupatia viatu ambavyo ni bora lakini pia vyenye bei nafuu. Saba ni business plan ya biashara ya viatu. Tengeneza business plan ya biashara ya viatu ambayo itakidhi matakwa ya hiyo biashara. Business plan itakuwa ni kama mwongozo utakao kusaidia kuanzia unapoanza mwanzo mpaka unapozindua biashara yako ya viatu. Namba 8 ni swala la mtaji wa biashara ya viatu. Inatakiwa ufanye makisio ya mtaji, kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara ya viatu. Sasa kwenye makisio mambo matatu ni ya muhimu sana ya kuangalia. Kwanza ni gharama za kuanzisha biashara, pili ni gharama za kuendesha biashara, na tatu ni gharama kwa ajili ya kununua vifaa na miundombinu na kadhalika vinavyohitajika kwa ajili ya biashara. Sasa hivi vyote vikijumuishwa ndio unavyoweza kupata kiasi cha mtaji kinachohitajika. Tisa, anzisha utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ya viatu. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ya viatu ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. 10 ni matangazo ya biashara ya viatu. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya viatu, ni muhimu kutangaza kusudi wateja wengi waweze kuifahamu. Unaweza kutumia matangazo ya redio, matangazo ya televisheni na hata mitandao ya jamii ili kupata wateja wa biashara mpya ya viatu. 11 ni uanzishaji wa biashara ya viatu. Baada ya kupitia taratibu zote nilizokwishazieleza na una uhakika kuwa sasa uko tayari kuanzisha biashara ya viatu, kilichobaki sasa ni kutekeleza mambo muhimu matatu. Kwanza ni kusajili biashara BRELA ili usajili jina au usajili kampuni. Mbili ni kupata TIN number na tax clearance certificate kutoka TRA ambayo itakusaidia kwenye jambo la tatu, yaani la kupata leseni ya biashara. Sasa hivyo ni vitu vya muhimu sana kama uko tayari kuanzisha biashara. Tumefika mwisho wa video inayoelezea jinsi ya kuepuka makosa wakati unaanzisha biashara ya viatu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku.